Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Nipende kutoa tu shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi tunakupasha na kujuza mambo mbalimbali yanayotokea katika pande zote za nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko mipakani mwa nchi ya Tanzania. Tunakukusanyia habari mbalimbali na kuja kupasha wewe mfuatiliaji wa Sam Media. Na kabla hujafanya chochote tu, nikusihi uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uweze kuwa rahisi kwako kufikiwa na notification zetu kwa wakati wote na muda wote ule na pale pote utakapokuwa. Lakini habari kubwa kuliko zote ambayo naenda kudondoshea mezani ni kuhusiana na basi la wachezaji wa Simba limeuzwa. Yaani basi ambalo wachezaji wa Simba hutumia kufanya shughuli zao za kwenda kucheza mechi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, yani limeuzwa. Mwenyekiti wa Simba Sport Club ambaye anamaliza muda wake na anaomba kura za kuendelea kugombea nafasi hiyo kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Januari tarehe 29, Murtaza Mangungu amekiri kuwa basi la timu hiyo limeuzwa na sio bovu kama inavyoelezwa. Simba ambao ni muda sasa basi lao limekuwa halionekani huku wakitumia basi dogo yani Costa, na taarifa ya awali ikithibitishwa kuwa basi ni bovu na sasa limethibitishwa kuwa limeuzwa. Na nukuu, nashushiwa lawama ambazo sio zangu. Basi la Simba limeuzwa mimi nikiwa sipo kwenye uongozi. Sikuwa mjumbe wa bodi wala mwenyekiti wa timu hii kama ilivyo sasa. Lakini baada ya kuingia tu kwenye uongozi, hili swala lilipelekwa kwenye bodi ya klabu na wajumbe tumelifuatilia na kubaini kuwa limeuzwa kwa kufuata utaratibu. Anasema kiongozi huyo ambaye anaiongoza timu hiyo hadi Januari tarehe 29 ambao ni siku ya uchaguzi mkuu. Hii ni Sam Media Online TV. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali. Na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana, kwa sababu support yako ni muhimu sana kwetu.